E bwana, ile issue ambayo tuliiona ilitokea kati ya NANDY na Billnass, nadhani utakuwa unafahamu kwamba NANDY bwana alikuwa anakiwasha pande za TIA. Hiki ni chuo cha Kurasini pale jijini Dar es Salaam, ambapo NANDY alikuwepo pia, walikuwepo kina Dogo Pateni, bila kumsahau yeye mwenyewe Billnass alikuwepo, Dogo Rema pale. Washikaji kibao walitokea kwa ajili ya kumsapoti Billnass katika show yake ile ya chuo kwa chuo. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni bwana, kumekuwa kuna hii michongo ya chuo kwa chuo, na ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha jinsi gani ambavyo Billnass ameamua afikishe burudani kwa mara nyingine tena kwa Watanzania, na sasa hivi ameamua apitie show hizi za kuwafuata wanachuo. Yani ni mwendo wa chuo kwa chuo. So this time around bwana, watu walikuwa wengi sana katika show hizi bwana, tuliona Billnass aliwaalika wasanii tofauti tofauti. Nataka nikutajie kwanza listi ya wasanii ambao walikuwepo katika hizi show za Billnass za chuo kwa chuo, hususan hii ya recently hivi karibuni ambayo tarehe ilikuwa ni tarehe 18, ambayo hii bwana ndio iliibua mzozo kati ya Billnass na NANDY kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilitokea pale jukwani. Umeona bwana eh? Bwana hii kulikuwa kuna ukiachana na NANDY na Billnass wenyewe, alikuwa Jay Melody, alikuwepo D-Voice, alikuwepo Dogo Pateni, alikuwepo Moni Central Zone, alikuwepo huyu hapa si mwingine bali ni Whozu, crew nzima ya dancers wale wa Chino walikuwepo pale, tunazungumzia kina Poshi, Papi na wenzie, bila kumsahau pia Country Boy, Country Wizzy alikuwepo, mzee wa Bwax, sorry, huyu ni Barobaro, alikuwepo Barobaro na Dogo Rema. Umeona bwana, kwa hiyo list ilikuwa imeshiba kweli kweli, na katika vitu vyote ambavyo vilimake headline zaidi ni show ya Dogo Rema, kutokana na kwamba watu wengi sana walikuwa wanataka kumuona kwa mara ya kwanza akiwa amepanda on stage katika jukwaa kubwa kama hili, mambo yatakuwaje? Kwa hiyo mashabiki walikuwa wakipiga kelele kutoka kumuona. Pia show ya Pateni ilikuwa poa sana kutokana na kwamba tunaelewa kabisa kwamba Pateni bwana alikuwa katika zile controversies na wale waandishi wa habari, kwa hiyo alikuwa ana upepo, tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo show ilikuwa kali sana, lakini at the end of the day kitu ambacho kimekuja kumake headline zaidi ni kwamba Nenga mwenyewe on stage alikuwepo Mbosso pale kumsupport, na Mbosso akamponza Nenga aanze kukata miuno, kubambia mwanafunzi wa chuo cha pale TIA. Na kiukweli bwana, hii ilipelekea shida kidogo, kwa sababu NANDY hakufurahishwa kabisa na tukio hilo. Yaani bibie NANDY hakupendezwa kabisa na kitu ambacho Nenga alikuwa anakifanya pale on stage. Kwa hiyo Billnass sorry, NANDY alikasirika na Billnass alinoti hicho kitu, ikabidi Billnass ashuke kwenda kumkimbilia NANDY kumwomba radhi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimake headline sana. Yaani peji nyingi sana kiukweli, ukipita huko mitandaoni zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba Billnass kazi yanayo, kutokana tu na kwamba bibie NANDY alionekana kwamba amekasirika. So nataka nikusomee comment kwanza kuhusiana na kitu ambacho alichokifanya, maana kuna watu wengine walihisi kwamba ni kiki, lakini at the end of the day tukaja tukagundua kwamba huenda hili swala bwana lilikuwa ni real, kwamba lilikuwa kweli limemkwaza na limemkera NANDY to the maximum kiasi kwamba akaamua kuondoka pale jukwaani. Umeona bwana? So comment ni nyingi sana kiukweli kuhusiana na hiyo topic. Kwa mfano hapa kuna mtu anasema kwamba bwana, hii ni bad for the game. Kwa sababu bwana, kiukweli ndoa na kazi za sanaa ni ngumu kiukweli. Kuna watu wameshaanza kunoti hivyo kwamba swala la ndoa na kazi za sanaa ni vitu ambavyo kama vile kwa namna moja au nyingine haviendani. Umeona bwana? Lakini pia vile vile ni kwamba kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kameramani hajatutendea haki bwana. Kuna mtu sorry, amesema kwamba kameramani umetutendea haki baba. Ameandika hivyo kwamba kameramani wakati ana record alimrekodi kwanza Billnass wakati anabambia, then akarekodi sura ya NANDY huku chini alivyokuwa ana react. Umeona bwana? Kwa hiyo watu wanasema kwamba kameramani ametutendea haki. Kuna mtu amesema bwana NANDY anatamani aruke tena kama anatamani aruke teke kama license ya rock. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana makofi matatu kwa kameramani tafadhali, alivyomzoom NANDY nimependa. Kwa sababu bwana kiukweli akirudi nyumbani kazi anayo, inaonekana kwamba NANDY ni mtata. Kuna mtu ameandika hivyo. So hiki ni kitu ambacho kweli tulikiona na maana Billnass katika ukurasa wake wa Snapchat aliposti kuhusiana na reaction ya NANDY hata nyumbani alipofika, mambo kidogo hayakuwa mazuri. NANDY alikuwa amekasirishwa na kile ambacho alichokuwa amekiona pale stejini wakati yeye Billnass anambambia yule binti. Kwa hiyo NANDY inasemekana kwamba alianzisha ngori mpaka nyumbani, kiliumana kweli kweli. Kwa hiyo Mbosso alimponza Billnass kwa sababu Mbosso Ndiye ambaye alikuwa anamshabikia Billnass akate miuno amkamatie yule binti pale stejini. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimeibua mjadala mzito na watu wengi sana wameshangaa, walikuwa nadhania kama vile ni utani masiara, kumbe kweli hicho kitu kilikuwa kimehappen nyumbani kwao, kiliwaka. Umeona bwana? Yeah, so Billnass bwana ameamua aonyeshe ustaarabu na jinsi gani alivyokuwa matured, akaomba radhi, jambo ambalo limeibua mijadala huko mitandaoni, wengine wakidai kwamba mbona na yeye pia NANDY huaga mara kwa mara tunamuonaga akiwa yuko na ukaribu uliopitiliza, hususan akiwa anashoot video na Alikiba na vitu vingine kama hivyo, lakini ni mambo ya kazi na mapenzi of course, na huyu ni mtoto wa kike, lazima itakuwa kidogo kwa namna moja au nyingine hakujisikia vizuri kwa kile ambacho kimehappen, ambapo japokuwa watu walidhania ni kiki, wengine wakadhania kwamba ni utani, ni drama na nini, lakini at the end of the day kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeanza kuonyesha kama vile hii issue ilikuwa for real, kwamba ilikuwa imemkwaza NANDY. Kwa hiyo Billnass amefanya interview na moja kati ya media hapa Tanzania kwa ajili ya kuexplain hilo swala na kuelezea maendeleo yako vipi kwa namna moja au nyingine, ambapo Billnass bwana ameamua aweke wazi kwamba amebidi aombe radhi, yani amemwomba radhi NANDY na ameonyesha hilo swala wazi, maana alivyohojiwa hiyo imepostiwa mtandaoni, kwa hiyo imemake headline kwamba Billnass amemuomba radhi, yaani amemuomba msamaha NANDY privately kama mkewe, lakini pia amezungumza hilo wazi kwenye media pia vile vile ni kama vile ameonyesha pia kwamba ameomba radhi pia publicly kwa mke wake kwamba amsamee kwa sababu yeye ndo furaha yake na hajaona sababu ya yeye kuendelea kukosa raha kwa vitu ambavyo vinazungumzika. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Billnass mwenyewe
Of course nilikuwa na
ameconfirm kwamba ni kweli ameomba radhi kwa hiki ambacho kimetokea. Umeona bwana?
Of course nilikuwa na wajibu wa kuomba radhi. Unapokuwa una mtu ambaye unampenda.
Yeah, so Billnass bwana ameweka wazi kwamba of course alikuwa na wajibu wa kuomba radhi. Na hapa kuna page, baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Wameandika kwamba bwana huyu hapa Billnass akimwomba msamaha mkewe kutokana na baadhi ya makosa ambayo aliyafanya wakati wa event ya chuo kwa chuo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wadau sasa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Nenga amekifanya kwa NANDY. Kwa muda sio kwamba kiukweli bwana NANDY angemuona mume wangu anavyowafunga zipu wateja zake wagauni, si angezimia. Kuna mtu ameandika hivyo hapa, nadhani kuna mtu ana mumewe anauza magauni ya wanawake, kwa hiyo akiwaga kazini anawafunga zipu wale wadada wanapovaa yale magauni. Sasa NANDY angeolewa na mwanaume huyo angekuwa anazimia kila siku. Kuna mtu amekuja kucomment hapa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huu ni uvivu tu wa kuachana. Kama vipi ingekuwa mbwai tu aachane. Kwa sababu bwana huyu naye pia ni mzembe, yeye pia aliombwa radhi mkewe alivyokuwa anashikwashikwa na Kiba. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Umeona bwana? So hizo ni comments ambazo zimejitokeza au bwana. So ukiwa kama mdau na wewe pia hebu weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.